Yes. E bwana, leo niko hapa nimeshika maiki hii, lakini nipo na mtu ambaye namjua vizuri. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi nataka leo tupate story, au sio bwana? Ehe. Lakini niwape tu intro ndogo. Huyu ni miongoni mwa mabinti wachache ambao wamebahatika kuwa na miji yao na amefanya uzinduzi wa nyumba juzi tarehe 10 na ngapi hivi, ilikuwa tarehe ngapi?
Tarehe 11.
Tarehe 11 ulifanya uzinduzi wa nyumba yako. Sikupata bahati ya kuja, lakini nilitamani sana kuja. Nakumbuka ile ilikuwa ni Jumamosi, sio?
Kwa Jumamosi. Yes.
Kwangu mimi ilikuwa ni siku nilikuwa niko busy sana hapa, kwa hiyo nikashindwa kuja, ila nilikuomba samani, si kweli eh?
Kweli.
Watu walikula,
Walikula, walikunywa sana.
walienjoy.
Sana.
Haya, kwa majina, hebu tufungulie, utuambie majina yako ni nani wewe? Mimi nakufahamu kama okay, tuambie majina yako.
Naitwa Christina ila nafahamika kama Tina.
Okay, ni maarufu kama Tina.
Yes.
Sasa hivi una kijiji chako, una watu wengi pia wanaokufuatilia nafikiri. Una role model, yani wewe ni role model wa watu wengi pia hapo nyuma nafikiri.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Tunakuja hapa kwenye kazi yako ili tufunguke vizuri, twende vizuri. Wewe ni mhudumu wa baa. Nakufahamu wakati unafanya kazi baa ya Juliana, si ndio?
Ndio.
Bamedi, niseme nitumie neno Bamedi kwa sababu ndio jina ambalo kwanza mlipendi, si ndio? Si kweli?
Hatulipendi, ndio.
Kwa hiyo kikawaida mtu atakuwa akuiteje?
Unajua mimi napenda kazi yangu actually kwa sababu inanifanya nakutana na watu wakubwa, nakutana na watu tofauti tofauti. Ya, unajua watu wanadharau hii kazi. Mtu anadharau.
Sana mno.
Ya, mtu akimwambia ni mhudumu anakudharau. Wewe uko unafanya kazi hapa, lakini ni kazi ambaye
Ndo na ndo maana nilitumia lile jina la Bamedi ili nikukere, unanielewa? Yaani ndo neno ambalo nilikuwa nataka nilitumie kwa sababu wateja wengi ambao wanaokunywa pombe huwa wanadharau kweli, au watu wengine hata kama sio wanaokunywa pombe huenda kawa hawezi kuwadharau nyinyi, unanielewa? Kwa sababu yeye anakuja kwa sababu ya huduma, lakini tafsiri ya watu wengi wa huko mtaani wanaamini kwamba ile ni kazi moja mbaya sana, lakini mimi binafsi naamini ile si kazi mbaya, kwa sababu mtu ambaye anafanya kazi inayemchosha hawezi kufanya upumbavu, kwa sababu unaingia pale kazini, labda tu ni kwa sababu inakuwa mbaya, kwa sababu nafikiri unakutana na watu wengi. Nataka wewe utuambie, au sio bana, changamoto unazokutana nazo kwenye maisha ya kawaida, na utupe story wewe vizuri. Nataka nikupe hii mic, yani nataka nikushikishe mic vizuri uweze kuongea, be free. Nataka utuambie kwanza, ulianza mwaka gani kufanya hii kazi? Nataka kwanza nituanzie hapo, ulianza mwaka gani na mpaka dakika hii hapa ulipo, vyote ni kwa sababu ya kazi yako au ni kweli kuna wanaume behind? Wewe utuambie kiukweli.
Hapana. Actual kazi hii nimeanza ni mwaka gani eti nimesahau. Okay, ni 2021.
2021, leo ni 2026, miaka 5.
Yeah, Miaka 5 ndio.
Safi sana.
Na baa yangu ya kwanza ilikuwa 40 40.
40 Tabata.
Tabata, yes. Kwanza nilivyokuja Dar, sister yangu alikuwa anafanya hii kazi ya baa. Mimi nilikuwa nimeajiriwa kwa ndugu yetu, nilikuwa nimeajiriwa nini M-Pesa, Tigo Pesa. Nalipwa 150,000 kwa mwezi.
150,000 kwa mwezi, mtoto fani mkali mzuri.
Nikafanya wiki moja, ndugu yangu akaniambia huko unachelewa. Nikamwambia sasa, nilikuwa namshangaa, unajua sisi tumelelewa, yani tumelelewa na pande zote mbili, tumelelewa Waislamu, Wakristo. Kwa nilivyomkuta, unajua hata hii nguo fupi,
Ngoja nikae hapa ili niwe nakuona hapa mbele. Ngoja nikae hapa hivi ili kamera pia iwe inakuona vizuri by the way.
Unajua hata nguo fupi sisi hatujalelewa kwenye nguo fupi, tulikuwa tunavaa nguo ni ndefu, hii mikono mirefu. Kwa hiyo nilivyomkuta maisha yake, mazingira yake, yani nikawa kama mimi ndo namwambia, kwa unavaa hivyo unatenda dhambi, sijui ni nini, nikawa namshangaa yani anavaa.
Umemwona naye alikuwa anamwambia mwenzio anatenda dhambi. Yeye katoka zake na nguo ya kuogea.
Kwa hiyo nilikuwa namshangaa. Sasa siku hiyo akarudi, nakumbuka ilikuwa Ijumaa alienda kazini Ijumaa, Jumamosi karudi ka, kamwaga kwanza pesa kitandani, kamwaga kama 200,000, akaniambia hizi ni tipu za leo. Nikamwambia "Ah!" Nikamwambia ni mimi naifanya kazi nzuri nalipwa 150,000, wewe kazi ya baa umerudi na 200,000 kweli? Kaniambia endelea kupoteza muda. Ah, nikamwambia basi na mimi naenda kujaribu.
Shoga yangu ukienda kujaribu siku nataka mpaka unipe experience ya siku ya kwanza.
Ya, nikaenda kujaribu. No, kuhudumia naweza kwa sababu kabla ya uhudumu nilishakuwa hudumu tofauti na baa.
Ushawahi kuuza chakula?
Ya, no, no chakula. Niliuza, nilikuwa nahudumia cinema.
Mm, si, ah, okay, cinema kwa zile popcorn nini, si ndio?
Popcorn zile wateja kunini. Kwa ile customer nilikuwa naiweza.
Ya, ulikuwa unaijua.
Yeah.
Alafu pia una nidhamu zote. Alafu vigezo pia vipo. Ah, lazima tuwe wawazi, lazima tuwe wa kweli. Yaani sio wote wanaofanya kazi baa wamejenga nyumba kama ya kwako. Wewe bado hujatuambia vizuri. Kama huyo nyoka ang'ati, mtuonyeshe na sisi pa. Ah, tusumbue hapa.
Mm.
Twende kazi tuone mpaka miaka 5 mpaka afanikiwe kujenga nyumba taratibu, utashika tu uongo hapa.
Hapana, kwa hiyo nikajaribu nikajikuta nimenogewa kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo yani kuanzia
Sasa nataka kwanza kabla ya umejaribu ukanogewa, mi nataka nijue ile kwamba ulivyotamani kwenda kufanya ili kuchukua muda gani mpaka kuamua sasa kwamba bana, leo naenda kazini siku ya kwanza, day one.
Mm,
Ilikuwa ni Tabata hiyo, tukumbuke kwamba ni Tabata, afu ndio uende sehemu kama 40 40, ni sehemu ambapo kwanza kuna watu wengi sana pia, unaelewa.
Tabata.
Kwa hiyo kuna namna fulani hivi kwamba lazima kutakuwa kuna kitete. Nataka nipate ile experience ile ya siku ya kwanza,
Ah, nilivyoona yeye kaja na tip zaidi ya mshahara wangu.
mshahara wako. Mm.
Kwa hiyo kesho yake nikapeleka CV pale yani kwanza wakaniambia, "Njoo bwana, njoo uanze leo au kesho."
Mm. Mm.
Nikamwambia, "Ah, nitaanza kesho."
Mm, vigezo vilikuwa vinaruhusu. CV yako ya kwanza ni muonekano.
Ya, CV ya kwanza kweli ni muonekano.
Mm.
Kwa hiyo walitamani ningeanza hata siku hiyo hiyo kwa sababu nilienda Jumamosi.
Mm.
Ile Jumamosi ndo nilienda nikamwambia ndo naomba nianze Jumapili ili nijiandae sare nini.
Mm.
Wakaniambia sawa. Kwa hiyo nikaanza Jumapili. Kwa hiyo Jumapili nilivyoanza nikapenda yale maisha kwa sababu changamoto za wanaume ni changamoto ambazo zipo, nimeshapishana nazo toka mtaani.
Zipo.
Kwa hata pale ni kudili tu kuelewa changamoto za mtaani, wanaume hawanywi hapa wanakunywa, so naelewa.
Inabidi uwe msikivu, inabidi uwe mwerevu pia, ujue kupokea mtu.
Kweli kabisa.
Siku ya kwanza, siku ya kwanza, siku ya kwanza hukukutana na changamoto yoyote ambayo ikakufanya
Ah, nilikutana nayo kwa sababu unakuta mtu akikuona anakwambia na laki hapa tuondoke.
Acha basi,
Unajisikia vibaya, kisa utafanyaje? Unamwambia hapana, nipo kazini, nitafute nikiwa off. Hapana, wewe twende, meneja yako yuko wapi?
Acha basi, yani kwamba mtu anakuambia kwamba una laki hapo tuondoke, Inabidi wewe sasa usimwambie mimi sijiuzi.
Eh, yani huwezi kumwambia hivyo, mimi sijiuzi, huwezi kupaniki, inabidi tu uende naye vizuri.
Mm.
Na pia kuna mawili, ukimdanganya nisubirie, baadaye anaweza kakuweka begani. Kwa hiyo bora tu mwambie nitafute nikiwa off, alafu off usipokee simu, ni sawa.
Ah, ndo tabia zenu kumbe. Kwa hiyo kodi wanangu mmeipata hiyo? Mm. Hiyo nilikuwa naitafuta hiyo kodi uwage na kuagaje, kumbe ndo wanapokuaga bwana. Ukikosa leo hiyo umekosa mazima.
Yeah.
Hofu apokee simu.
Ni kweli. Kwa hiyo hizo changamoto nakutana nazo, mwingine anakwambia, anamuita kabisa meneja yako, anamwambia meneja, na 50,000 naomba niondoke na huyu mtoto. Ah, meneja Yesu anapenda anatasikia, wewe nenda bwana, yule ni tajiri nini? Lakini sio mameneja wote, mameneja wapo wote.
Ila kuna wanangu kwenye masuala ya hela. Ah, hii hamna hii. Hiyo hata namaliza. Wewe nenda kuna, lakini pia ishaitokea kwamba sio tu manager, sio lazima awe manager. Ah, ah, ishaitokea akatokea mwanaume akakutaka, alafu kuna mtu akawa miongoni mwa watu wanaochochea uende kwa si ndio?
Machawa wao. Mm, wana machawa, si unajua mtu ukishakuwa na hela lazima uwe na machawa.
Tagi. Wanasemaga tagi ubavu, tagi la watu kibao.
Yeah.
Kwa kila mtu anakuambia bana, tajiri anakutaka.
Tajiri anakutaka, tajiri ana hela yule, mwingine anakutishia, tajiri ana dola, mwingine anakutishia, tajiri ana gari zuri. Sasa inabidi tu ufanyaje, uwe mwelewa, umwambie Hamna shida, hamna shida, huyu tajiri kweli, hamna shida. Wewe mwambie tutaongea, yani inabidi uwe muuni. Kwa ile kazi imenifundisha nimekuwa muuni.
Umekuwa yani wewe kila mwanaume ni kama unamtaka.
Ehe, yes, nimesha. Ujue mimi kuna wanaume wengine tayari wameshatangazia watu ule mshamkula ni kwa sababu ya yes, lifestyle yangu imenifanya kila mwanaume aminila kwa maneno.
Lifestyle. Kwamba anafika sasa kwamba huyu ni manzi yangu huyu kwa sababu unamkea nini?
Eh, huyu manzi Kweli. Kwa mtu ana ile kabisa, huyu manzi yangu huyu, kwa sababu ninavyokupanga, yani nitakupanga mpaka utasema hey, huyu demu wa kwangu.
Umesikia hiyo? Kodi nyingine ni wapo hapo. Wanaume, hey, wanaume, hey. Ukiona demu anakukea sana alafu uelewi, ujue hiyo basi wewe umeliwa. Lakini waga pia unawachuna. Tuongee sasa ukweli kwenye kuwachuna sasa.
Ah, hapana. Kwa mimi kwangu mi simchuni mtu, ila mimi napenda kukutana na bahati ya watu watoaji. Yaani mbona mimi hata mahusiano yangu mwanaume asipojiongeza mimi siwezi kudate naye. Kwa sababu mi siwezi kuomba hela. Bila hivyo nitakopwa sana.
Mwanaume asipojiongeza huwezi kuomba hela kwa sababu huwezi kuomba hela.
Siwezi kudate naye.
Kwa hiyo utakopwa sana.
Nitakopwa sana. Yaani nataka mwanaume anayejiongeza. Yaani ameona ah, mbona nimekaa mwezi mzima wiki mbili hajaniomba, ajiongeze. Bebi 500,000 hiyo hapo, sijui shilingi ngapi, ajiongeze tu mwenyewe. Yaani ndio maisha ya mahusiano ninayoyataka na ninayapenda na ninayoishi nayo na
Na ndo ulionayo. Na ndo ulionayo.
Yes.
Si ndio? Hmm?
Ndio.
Mahusiano yako yana nafasi, yana mchango gani kwenye nyumba ulioijenga? Japokuwa tujaanza kuizungumzia nyumba, ndo tunakuja kwanza kuifukunyua nyumba.
Yana mchango mkubwa sana, so hata wa pesa tu, hata wa mawazo mkubwa sana.
Uhusiano lako ulionalo ni namna gani?
Ndio.
Uhusiano lako kam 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 kam.
Ah. Ah, sijui, sikumbuki.
Kweli inafikisha miaka 2
Ah, hapana, mwaka mmoja hivi.
kama mwaka hivi tokea upo naye hujawahi kumchiti?
Mm. Hapana, sijai kumchiti.
Naam.
Ah, mbona sikiza kimakini?
Ah, yaani nilikuwa nataka nisikie ile na yeye pia asikie, kama akipata bahati ya kusikia ajivunie hajawahi kuchitiwa.
Yeah, sijai kumchiti.
Ngoja aporomoshe pale, kuna mtu huyo mbona mimi nilikuwa naye miezi 2 iliyopita.
Yani kwa nimeshakwambia tayari kuna watu nimesha saikolojia ya
Una date na wengi, una date na wengi ambao kisaikolojia wewe ni crush wa watu wengi, kwa sababu pia ni binti mzuri na kuelewa.
ndio.
Yeah, of course najaribu kukuelewa kwa sababu unakutana na vitu vingi. Unajua wewe ni una umbo, una mwili, una rangi, una kila sifa ya yule mwanamke mzuri ambaye kila mwanaume anatamani kuwa naye. Alafu pia una tabasamu nzuri, pia uko charming, unanielewa. Kwa hiyo nakuelewa sana. Sasa kidogo tunagusa kwenye nyumba, unanielewa? Mafanikio ni siri, ila wewe nataka utupe hiyo siri ya mafanikio, japokuwa mafanikio ni siri, ila siri nataka tujue hiyo siri ya mafanikio imekuweje, shoga yangu? Hebu tupe moyo au wape moyo wale watu, kwa sababu ni kipato chako ni cha kawaida sana.
Yeah.
Huende kama mwanaume anaweza akawa hana nafasi kubwa sana ya kukufanya ukajenga nyumba. Kama mwanaume pia ndo amefanya ukajenga nyumba, pia tuambie tujue.
Hapana. Kiukweli hata pesa alizokuwa ananipa mwanaume wangu au watu, yaani niseme mimi kila mtu ni yani kwenye kazi yangu kila mtu ni mchango kwenye nyumba, kwa sababu nimejenga ndani ya mwaka mmoja tu. Kwa hiyo kila mtu ni mchango, kila mtu.
Of course kuna watu walikuwa wanakupa tipu, kuna mtu ulimwambia bana, mimi ninajenga akakusapoti, si ndio?
Yes. Hapana,
Ama ambaye ulimwambia kwamba mimi najenga akakusapoti?
hapana, jamani,
Okay. Kwa mtu pekee ambaye alikuwa anajua kama unajenga labda ni wazazi na familia kwa ujumla na mpenzi wako, si ndio?
wangu wa karibu, yes, na watu wangu wa karibu
Watu wako wa karibu.
ndio, yeah, walisupport.
Lakini si walisupport au wakusupport? Okay. Na wateja wako pia. Kwa hiyo ulipoamua kujenga ulikuwa una shilingi ngapi ndani kwamba mpaka naamua sasa ngoja nikajenge sasa nataka nianze kujenga kiwanja nilipo nacho? Ulishanunua kiwanja?
Nilikuwa na milioni 4 tu,
Ulikuwa na milioni 4 ukasema naanza kujenga.
ndio, ndio.
Kumbe inawezekana wanangu, mnanielewa? Inawezekana.
Hapo hapo ulipoanzia hapo hapo.
Hapo hapo ya.
Si ndio?
Ujue hata watu wengi sana wameni DM. Mtu ananiambia hiyo nyumba mpaka kuisha natumia shilingi ngapi? Unamwambia, namwambia tu kitu kimoja, ukitaka kujenga. Alinifundishaga engineer wangu. Yes, engineer alishaniambia alivyonipa ile ramani. Kwanza kipindi kile nakumbuka Nandy alikuwa anazindua nyumba yake.
Ah, okay. Ni hivi juzi tu kumbe ile nyumba yake ya Goba ile nyeupe.
Yes, ile nyumba yake. Sasa alivyokuwa anazindua, nikaona ile ramani, engineer wangu akaniambia, hii ramani mimi nimekuonesha tu lakini wewe huwezi kuijenga hii iache. Nikamwambia kama Nandy amejenga mimi najenga. Kama yeye ni mziki tu amejenga, basi mimi kwa kazi yangu ambayo inadharaulika mimi najenga. Nikamwambia mimi najenga.
Hey, patamu hapo. Walete kati. Vijana walete. Kwa kumbe mawazo halisi kabisa kwamba nataka nyumba ya namna hii ambayo kama hii ilikuwa imeanzia kwa Nandy baada ya injinia wako kutumia ramani kama nyumba ya Nandy, sio?
Ah, haiendani, lakini nyumba ya Nandy si ni kubwa na ile ramani ni kubwa ambayo yani wanatakiwa wajenge watu wenye pesa sana. Lakini yeye alinionyesha tu yani alivyoniwazia, labda aliniona mimi naweza nikajenga labda vyumba viwili au vyumba vitatu tu. Akaniambia no, hii hapo najua ni nyumba kubwa sana, ni nyumba ya vyumba vitano, yani nyumba kubwa. Akamwambia hapana, hiyo hiyo naitaka. Akaniambia basi sawa. Akawa ananiandikia, nikamwambia basi itagharimu shilingi ngapi? Akaniambia jifunze kitu kimoja kwenye kujenga, usiulize hii nyumba inagharimu shilingi ngapi. Hiyo hiyo lako ulioanza nayo. Wewe mwambie tu fundi wako niandikie step hii naiweza, akuandikie. Hata kama ni milioni 1, ukishai nini, ukienda kila ukienda kutembelea site kwako, da, hapa nikipata 10,000, unajua ni matofali 10, kwa sababu tofali moja ni buku. Kwa hiyo itakusogeza. Kwa hiyo ikanifundisha, nikamwambia nipigie hesabu ya msingi tu. Akanipigia hesabu ya msingi, akaniambia ni milioni kadhaa, siwezi kutaja.
Huwezi kutaja. Ukitaja tu msingi ni shilingi ngapi, ingependeza msingi tu, afu kwingine pote wewe tuachie sisi. Sisi tuta calculate. Msingi tu shilingi ngapi? Uligharimu ni msingi tu ule mpaka ukawa uko flat sasa.
Mpaka unaisha nimetumia milioni 10.
Asante. Mmepata picha. Mimi ndo mdadavuzi. Eti mdadavuzi. Hivi mdadavuzi ni sawa mdadavuaji. Ni sawa mdadavuaji. Mimi ndo mdadavuaji. Nimejua kwamba msingi ilianza na milioni 10. Kwa hiyo tulipomaliza msingi milioni 10, mtakuwa mmeelewa nyumba iliyojengwa ni ya thamani ya kiasi gani. Asanteni sana kwa kushiriki. Tuendelee.
No, kwa hiyo akaniandikia, akaniambia yani sijui aliniandikia ni kwa ni ili nitishike kwa sababu alikuwa anahofia ili isije kanishinda.
Of course nakuelewa.
Nikamwambia hamna, siku kuna watu wanajenga hata ndani ya miaka 10, miaka 4, miaka 5, hamna shida. Nitajenga tu taratibu taratibu. Akaniambia wewe una shilingi ngapi? Nikamwambia mimi na milioni 4. Akaniambia basi tuanze na hiyo hiyo itakapoishia. So nilivyokuwa najenga najenga najenga, yani nikawa sipoi sipoi kio
Yaani ile milioni 4 ikaendelea kwamba ile milioni 4 ukajikuta umetumia milioni 6 mara milioni 8 mara 10.
mara Uelewi tu zinatoka nda ya kweli.
Unashangaa tu ni kwamba si ndio? Okay. Lakini ni mwanamke pia tusisahau. Kuna sehemu nyingi za kulia. Twende kazi. Usinidanganye. Hamna magendo yote ambayo ulicheza kwa sababu ufanikiwa ni kwamba ikafika mahali sasa pa umemaliza nyumba pa na nini na nini na nini na nini. Kwa sababu nimeona pia deko yako ni kali sana. Kwenye deko najua ilikuumiza.
Sana. Iliniumiza sana sana, yaani pale kila sehemu nimelia, kwa hiyo sitamani kukumbuka.
Hebu nyumba yako inazidi milioni 200?
Ah, inaweza kukaribia.
Inaweza ikakaribia
Yeah, inaweza kakaribia, inaweza ikafika kwa sababu inaweza pia ikazidi kwa sababu
au inaweza hata ikazidi. Ni kwa sababu pia ya aina ya ujenzi ambao tumeufanya, si ndio?
yeah, kweli kabisa.
Nakuelewa, yani kwamba nimepiga hapo hivyo kwenye mahesabu, umeona mimi nilivyokuwa na akili, sikumwambia milioni 50 wala milioni 100, yani nimepiga milioni 200 na milioni 100, mtakuwa mmenielewa. Akili kumkichwa wakuu. Mimi nakupa kodi ya moja kwa moja. Huyu mtoto ni no.
Unanifunga ujue.
Yani mimi napenda hicho kitu ambacho kilichopo kwa sababu yani nikwambie kitu, ulimwengu wa sasa unahitaji watu waerevu, unanielewa? Kwa namna ambavyo tunavyoishi tunatamani tuwaone wadogo zetu mnafanikiwa. Wewe ni mwanangu, zaidi ya miaka 5 tunanyoana, si ndio?
Kweli
Na tunanyoana zaidi ya miaka 5. Wewe ukifanikiwa mimi nafurahi, wewe utakuwa pia ufurahi mafanikio yangu, sio?
kweli.
Wewe itakuwa mimi nipate elimu kutoka kwako, wewe pia utakuwa upate elimu kutoka kwangu, na mtu mwingine pia ambaye yupo huko mtaani ajifunze na aamini kwamba inawezekana.
Aache habari kwamba nitafutie kazi. Kazi gani? Ile isiwe baa.
Unachagua kazi.
Of course na ni kweli hii kazi yenu pia kuna namna fulani hivi imedharaulika sana.
Sana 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 sana.
Unamshauri nini mtu ambaye anatamani kupata kazi lakini isiwe ya baa?
Kwanza kwa labda mdada awe makamu yetu hivi, sina umri mkubwa hivi, lakini awe tu makamu yetu. Lakini kama ni wadogo wadogo, kiukweli kama mimi siwezi kumshauri kwa sababu ile inamtaka mtu mwenye akili na mwenye uelewa. Mtu akiingia kichwa kichwa, unaona kama mimi kuna wadogo zangu wengi wananifuata nyuma, wananiambia, "Dada, nitafutie na mimi kazi." Nifikirie ile kazi yangu ni ngumu, yani ni mimi tu naivaa, nikiivaa ni ngumu, inanishinda, kwa hiyo siwezi kumuingiza. Ila akija mdada makamu yangu hivi ambaye ameshapitia mengi, anajua hili baya hili zuri, na uwezo wa kumfanyaje, wa kumuingiza. Kuna dada wengi wanakuja pale, mwingine anakwambia nitafutie bwana, nitafutie. Ah, unamwangalia ni mzuri kuliko hata wewe, lakini sasa kwani usije hapa hapa, una uwezo ukapata hata wanaume. Kwa mfano mimi ningeamua, mimi naambiaga mtu, mimi nikiamua kudanga, mimi naweza kudanga na nini kwenye kazi yangu. Huwezi kudanga ukiwa nyumbani. Kwa hiyo kama wewe unadanga, njoo danga huku utapata. Unajua wanaume wengi wanatuchukulia sisi ni malaya, na sisi tunalipokea, hamna shida, ndo wanavyotuchukulia. Sasa huwezi
Na mkilipokea lengo lenu ni mpige hela vile vile. Kwa sababu wewe umenichukua mimi ni malaya. Ukija wewe njoo na hela yako unipe hela.
Hela yako, yes, njoo na hela yako, umeamua kunywa, wewe umekuja kutumia. Ujue mimi kazini kwangu na uwezo wa kupata kiasi fulani, afu mwanaume anakuja ananiambia tuondoke, nakupa kiasi fulani. Unaona huyu akanichosha, wakati hii hela na uwezo wa kumuibia hapa hapa kwenye pombe zake, hivi ana akili kweli?
Hata akupe 200,000, wakati 200,000 ni uhakika kwamba ukifika asubuhi kwenye pesa yake unaweza kuokota.
Kwenye meza yake hivi naweza nikaipata hapo.
Eh, kabisa. Alafu kitu kingine ambacho nilitaka kukuuliza shoga yangu.
Ah.
Kwa nataka kusahau. Siwezi kuisahau. Shoga yangu, bebi wako huyu ambaye tupo naye sasa hivi, kubwa, hela yake kubwa, ambaye alisapoti kwako, kwa sababu nikisema alikuhonga unaweza ukasema ah, master, mimi sijaongwaga. Alikusapoti shilingi ngapi?
Ah,
Kubwa ile ya mara moja pa. Hilo swali ni rahisi na tulikubaliana kwamba lazima tujibu kila swali.
ah.
Alikupa shilingi ngapi hela yako kubwa? Alikusapoti shilingi ngapi?
Hela yangu kubwa. No, je, kama ni ndogo ndogo alafu ni nyingi.
Hiyo hiyo. Mimi nataka ile ya mara moja pu.
Ni mara moja. Milioni 50.
Milioni 50.
Ndio.
Jamani. Basi jamani. Ai, sawa, ni kweli nyumba imejengwa, lakini imejengwa kwa njia nyingi sana. Sio tu kwa njia nyingi. Kwa mambo yani kwamba kumbe na bibi ana milioni 50, au ulikuwa na haki ya kama kasha kuonga na milioni 50 ulikuwa na haki ya kujenga bwana. Hongera.
Ila basi mimi sitaki.
Mimi sitaki. Na sikati interview yoyote, mimi napost kama vilivyo, vipande vinaenda kama vilivyo.
Ili ukaniharibie.
Sikuharibii popote. Kwani nakuharibia wapi? Kwa sababu kama bebi wetu sipo sawa. Sio una bebi mmoja, mimi najua una uhusiano mmoja.
Yeah.
Au una uhusiano lingine ambalo mimi silijui.
Na mmoja lakini anipendi.
Hakupendi?
Mm.
Yesu na Maria Magdalena hakuna asikupendi ulivyokuwa mzuri hivi. Hamna bwana, anakupenda bwana, itakuwa ndo unamkorofisha.
Yeah.
Unamkorofisha.
Namzingua yeye.
Kwa nini sasa unamkorofisha?
Na mdomo sana.
Una mdomo eh? Punguza ka mdomo, punguza ka mdomo.
Mm.
Alafu mwanaume hapendi kelele. Sawa.
Ah, mwanaume kelele.
Si unajua basi jitahidi usiwe unampigia kelele, sawa?
Mm.
Ila wewe si unampenda.
Yeah, nampenda sana.
Unampenda sana.
Mhm.
Na yeye anakupenda sana.
Sana.
Basi mpendane, mimi natamani mje muoane. Sawa?
Mm.
Kweli, yani mimi nitafurahi.
Mhm. Sawa, amina.
Si ndio? Sema inshallah.
Insha Allah.
Haya, basi naomba mshauri kijana ambaye yupo mtaani anatamani kukua mkubwa, anatamani kuwa kama wewe, ambaye hujawahi kupata nafasi ya kuonana naye, lakini wanakufahamu au hawakufahamu, lakini wanatamani kufika sehemu, unamshauri nini?
Kwa kweli mimi namshauri apambane, maisha ni magumu sana. Mtaani ni kugumu, wasikimbilie ndoa. Unajua dada sasa hivi wengi sana wanakimbilia kuolewa, yaani shanga mtu umesoma naye umefanyaje? Shoga yangu mimi naola, mtu akiniambia hivyo ananikata.
Kwa sababu
Kumekucha. Ushauri huo nimetoa nafasi ya kutoa ushauri, tunapigwa za uso sasa. Hamna kuoana eh.
Hapana, yani waoane, lakini unaolewa na nani? Ana msaada gani kwako? Ana mchango gani kwako? Sio unaolewa tu. Unajua wanaume wengi siku hizi wana hela zao, lakini wanadharau. Yani unajua mimi nimetoka maisha ya chini eh. Kwa hiyo haya maisha mpaka nimekuwa hivi nimejifunza kupitia kwetu. Yani kwa maana hiyo mwanaume akiwa ana pesa alafu mwanamke hana, kuna yale maisha kwa kweli sio mazuri. Kwa hiyo yani labda hivi labda ningekuwa nimetoka kwenye familia ya kitajiri ndo naweza nikapata nikaringa nikachagua mwanaume nikasema "Ah, niko tu pana hela", lakini hapana, mimi kwetu ni kutoka familia chini sana. Kwa hiyo hata mwanaume akija, yani akija kwenye maisha yangu mimi nataka akute, yani akija kwanza aniogope, ajua dada namuingiaje huyu?
Umeona shughuli? Umeona sasa? Yaani shida ni kwamba wewe sasa hapa wewe umeenda kama mtoto wa kike, umeendeshwa na hisia. Umeona hapo kilichotokea? Yaani wewe tayari ulikuwa unatafuta hela ili mradi mwanaume atakayekuja pia uweze kumpanda kichwani kama sio kwenye pua.
Hapana, sina maana hiyo, ila sitaki tu kudharauliwa.
Of course hamna yani uwe na pesa usiwe na pesa. Mwanaume ana nafasi yake kama mwanaume.
Yes.
Alafu nyinyi tafsiri ya mwanaume anayekudharau, kuna tofauti wa mwanaume kukudharau, unajua mwanaume anaga dharau. Unanielewa? Mwanaume asili yake je kuwa na dharau. Amini kwamba nakwambia. Kwa mfano, wewe unaweza ukaniongelesha mimi nikawa nimekaa kimya, baadaye nikaamka zangu nikaondoka. Wewe umeshaongea. Ile tafsiri yake sio kwamba mimi nimekudharau. Nimeepusha shetani kwamba ningekupiga kibao cha mdomo.
No, unajua nini? Kuna maisha tumetoka, kwa hiyo tunaona hata yani unakuta mtu sijui nielezeje unielewe. Kumdharau sijui yani sijui unaiwekaje, lakini mtu akikudharau ni kwamba ana uwezo pale, mfano sasa tumeachana, ana uwezo wa kunitimua, kanizalisha watoto, yani ana nyasa yani
Au umeenda huko Ah, kwamba kwenye hisia kwenye
ya yani mimi nauongelea manyanyaso. Mtu si ananyanyasa sasa, si ana hela. Unajua mwanaume mwenye hela anaringa kwa sababu anaweza kupata demu yoyote. Sasa na mimi nikikaa kama mke nimekaa tu, sina mia, sina mbele, anamdharau kwa sababu kwanza atakuwa kwanza umekaa kaa tu, kumbe amepata watoto wazuri tena watoto 2000 siku hizi wanakuja kwa spidi sana. Kwa hiyo ni
Asante kijana wangu, asante sana Juli. Mimi nimependa stori yako, lakini next time tutapanga, tutakuwa tumeshatengeneza studio yetu, au sio? Kwa tutakaa siku moja, tutaitana watu kama watatu wanne, nataka nipate mawazo yako, yaani tupate siku moja kigenge, tupige story na watu kama watatu au wanne. Upo tayari nikualika hiyo siku?
Yeah, takaribia.
Nitakualika pia nikipata nafasi. Nyumbani bado hujahamia au ushahamia?
Bado, kwa sababu hii tarehe 11 mwezi wa 4 ilikuwa ni birthday yangu, so niliamua kama kujizawadia kwa nilipofikia.
Hivi ndio ulivyokuwa. Ah, okay. Kwa hiyo bado kuhamia, lakini umejizawadia nyumba ya milioni 400. Hehe, shoga yangu, asante.
Hapana, ni nyumba ya milioni 5, usinifanyie.
Nyumba milioni 5 chumba kimoja eh? Aya.
Ni chumba kimoja, lakini mbona unaonaje?
Wewe hapo hujaongea kama msanii ujue, wewe umeongea mtu real, umeongea nyumba yako ilivyo, lakini hapa ingekuwa namuuliza Nandy gharama ya ile nyumba yake ni bilioni 9,892,000. Kwisha.